Viongozi wa makanisa katika mkoa wa Pwani wametaka uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu shughuli za mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na wahubiri wenye hulka kama yake kuwachukulia hatua zinazofaa kama watu binafsi. Makasisi hao ambao wako chini ya Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya NCCK walisema walishangaa kwamba serikali ilikuwa ikinyoosha vidole kwa makanisa wakati mashirika ya serikali ambayo yalikuwa wakati uovu huo wa Mackenzie ukiendelea.
We therefore urge the government to be more proactive in dealing with social threats now and in the future. Moreover, we call upon the government agencies to execute their mandate and stop the blatant blame on the church. We also urge the government not to use this isolated incident of Mr. Paul Mackenzie to control religion.
Walikuwa wakihutubia wanahabari katika kanisa la Marafiki la Malindi baada ya mkutano wa mashauriano kufuata mizozo inayomzunguka Bwana Mackenzie na hatua ya kutaka kudhibiti madhehebu na serikali kutokana na mauaji ya Shakahola.
Kwa hivyo nafikiri uchunguzi ufanyike, ndio tumesema hapa, maana sisi sio wanasheria, ufanyike, na kama kutapatikana kwamba yeye amehusika na amefundisha haya mafundisho ambayo yamesababisha maafa, kama kisheria huyo ni gaidi, basi nashtakiwe kama gaidi.
Walionyesha kuchukizwa kwao na jinsi mashirika ya serikali yalivyoshughulikia mhubiri huyo wa uongo, wakisema kwamba serikali ilikuwa inajua shughuli za kipotovu ya mhubiri huyo kwa zaidi ya miaka 20 bila kuchukua hatua kali dhidi yake.
We in the NCCK Coast Region are deeply concerned that the state, state agencies and judiciary have consistently been informed on the dealings of Paul Mackenzie since 1997. However, we are not satisfied with the action that the government has taken so far. We feel that if appropriate action had been taken, we would not be where we are as at now.